Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri masuala mengi haswa kwa ya kisiasa, na leo hii tumemwona Oburu Odinga ambaye ni party leader wa ODM ameweza kushangaza wengi na kushangaza hasa wa Kenya na wale ambao wafuasi wa chama cha ODM kusema kwamba amefungua mlango kwa wale ambao wangependa kuwa rais na chama cha ODM waje, kwa sababu sasa hivi mlango umefunguliwa, wajiandikishe. Sasa hivi tunaye Bishop Israel atueleze, je, party leader ndio anafaa kukuwa presidential candidate ama inakuwaje? Kwa sababu hiyo ndo inaaminika. Tuko naye hapa atueleze kipi kinaendelea hapo mbele, kwa nini Oburu Odinga ameamua haya. Karibu sana Bishop.
Asante sana kwa mnayenitazama kwa mara ya kwanza. Hivyo umesikia naitwa Bishop Israel Yohana, na leo nataka niwaambie jambo moja kuhusu ni kwa nini Oburu amezungumza hivyo. Na hivi karibuni niliwaambia kwamba Oburu kuwa pale kama party leader hakuchagua. Oburu alilazimishwa kuwa kama party leader. Manake Oburu hata mwenyewe kwa afya yake hairuhusu yeye kuendelea kuwa party leader, na pia afya yake hairuhusu kuwa na majukumu mengi kama yale ambayo anayafanya. Na natumai kwamba kuna mtu labda amemshauri mahali na akamwambia haya majukumu anayofanya yatakumaliza. Ndio sababu kwamba amepeana nafasi kwa mtu ambaye anataka kuwa kusimamia hiyo nini kama presidential candidate wa ODM. Na pia ni njia moja pia ya kuvuta nini members katika ODM Linda Ground. Tumeelewa kwamba chama cha Linda Ground, niliwaambia kwamba chama cha Linda Ground kinaenda kuisha na kinapoteza makali yake, na unakuta wakati kinapoenda kuisha lazima watumie kila mbinu yote ya ku make sure kwamba kile chama kina survive na kile chama kwamba sasa kinaweza kuvutia watu wengi, na kile kilichoko ni ya kwamba tu nitawaambia wazi kwamba Linda Ground ni chama ambacho kimeisha tayari. Hata kama unasikia sauti, lakini tarajia tu kusikia kwamba kile chama kimeisha, kwa sababu hakiendi popote popote. Nguvu za kichama cha Linda Ground kilimalizwa na chama cha Linda Mwananchi. So Linda Ground iko tu pale kama jina Linda Ground. Lakini ni chama ambacho kilimalizwa nguvu na kimeisha makali yake. Natumai kwamba mambo yote mimi huwa nazungumza sizungumzaji kwa sababu ya kubahatisha. Mungu ameniwezesha kuona kile ambacho kinatendeka spiritually, na Linda Ground iliisha. Linda Ground iliisha. So na unaelewa kwamba napomaanisha Linda Ground, Linda Ground ni wale watu ambao wanachunga mifuko yao tu, hakuna kitu kingine. Ndio maanisha badala ya kusema kwamba linda mifuko ni Linda Ground, kwa sababu ni chama tu ambacho cha wale watu wako pale tu kunufaisha mifuko yao peke yao, na wamefika mahali wamekosa kibali hata kwa Wakenya, na wamekosa kibali hata sehemu ambazo ni kule ambacho chama kilianzia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Oburu Odinga anapoita watu ambao wangependa kusimama na kile chama ni kumaanisha labda ni njia moja ya kuonyesha ameshindwa kuweza kucontrol kile chama.
Ndiyo. Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu Oburu Odinga hawezi kusimama pale aseme kwamba jamani, nimeishiwa na power na nimeshindwa kuendelea, lakini vile ambavyo nina uhakika kwamba Oburu amefika mahali na ameona kabisa hawezi endelea, na kabisa ameona kwamba yeye hiyo majukumu anayompa ni majukumu magumu sana kwake, na nafikiri kwamba daktari wake amemshauri na akamwambia majukumu mengine itabidi kwamba uachane nayo, na ukitaka kuendelea kupata nafuu, kwa sababu tunapoangalia hata Oburu hata kama anapoongea kwa sasa, Oburu si mzima. Hata anapoongea kwa sasa Oburu si mzima, ni katika ile hali tu ya kujikaza na kuambiwa nao ongea, lakini Oburu mwenyewe si mzima na kabisa hana nguvu, na ni nia moja tu ya kutaka kuonyesha kwa ni njia moja tu ya kuonyesha kwamba yeye hawezi na hawezi kuendelea. Na kwa hakika Oburu hawezi endelea kuongoza chama cha ODM, maanake nguvu za kuendelea hazipo.
Kwa Kwa hiyo unasema vipi iwapo labda kina Sifuna pia, kwa sababu hiyo mlango umefunguliwa kwa kila mtu yote ambaye angependa kupigania urais na chama kile cha ODM. Sifuna akienda kule labda chama kitafufuka, ama ni wao wajiuzuru na waende kule Linda Mwananchi?
Itakuwa ni vigumu Sifuna kurudi nyuma kwa sababu aliangalia kule nyuma kule walipomtoa. Kule hakuna tumaini. So unless hao waingie katika chama kingine ama waamue tu kunyenyekea na warudishe chama kuwa kitu kimoja na wawachie Sifuna kuwa kama chairman, kama nini kiongozi wa kile chama, Party leader.
Party leader.
Kile chama tuko survive ni kuruhusu Sifuna kuwa party leader. Wakiruhusu Sifuna kuwa party leader, nafikiri kwamba kile chama kita survive, kwa sababu akiwa party leader ako na malengo yake na ako na mwongozo wake, na unajua kwamba malengo ya Sifuna si ya kuungana na Rais Ruto. Malengo ya Sifuna ni chama cha ODM kijisimamishe, kiwe independent na kiweze kuungana na vyama vingine hivi aweze kuunda serikali.
Na labda wafikiria kama iwapo ODM sasa hivi itakuwa na presidential candidate ambaye atawania kiti cha urais mwaka 2027, watakuwa na nguvu kweli?
Kwa sasa hakuna chama kimoja ambacho kitakuwa na nguvu ya kusimamisha mwaniaji wa rais na kikashinda. Kile kilichoko ni ya kwamba hivi vyama vyote, na nilitabiri nikasema kwamba hivi vyama vyote vitaungana, na vitakapoungana vitatoa mtu mmoja, na kama kuna yule atakaye asi atarudi tu upande wa Rais Ruto, lakini wengine wote wataungana na wataungana na watatoa mtu mmoja atakayebishana na Rais Ruto. Huo ndio mwelekeo ambao uko kwa sasa. Chama kimoja hakuna venye kitatoa presidential candidate, na wala chama kimoja hakitasimama kibishana kiweze kubishana na chama cha nini cha UDA.
Na tunaona kwamba UDA tayari iko na President William Samoei Ruto, na sasa hao pia wakati ambapo wamekuwa kule Mombasa walisema kwamba kama pesa italipwa ya chama cha ODM basi hata wao pia hakuna mazungumzo na watakuwa na mtu wao pia ambaye atasimama. Rais Ruto hapo itakuwaje sasa hivi, kwa sababu vyama vingine wote wanaimba one term?
Jambo la kwanza nasema kwamba kelele, kuna kitu nasemaga kelele za chura hawezi mzuia ng'ombe kunywa maji. Kile chama cha Linda Ground kwa sasa hakina makali, hakina makali yoyote, na wala hakiwezi mtishia mtu yoyote, na wala hakiwezi kumshurutisha mtu yoyote, kwa sababu makali yake yameisha na hakina nguvu, hakina nguvu na hakina wafuasi, hakina uzito wowote. Unajua, jambo la kwanza unapopeleka kitu hata kama ni sokoni, lazima kipimwe kwenye uzani, kijulikane kilo ngapi, lakini katika uzani wake umepungua, uzani wake umepungua, na makali yake nafikiri hayatakuwa tisho kwa Rais Uhuru. Rais anatafuta mtu ambaye Rais Ruto anatafuta mtu ambaye ana nguvu, anatafuta chama ambacho kitakuwa na nguvu zaidi na usemi waweze kuungana na yeye.
Rais Ruto. Kitapatikana labda kwa sababu wale ambao wana nguvu zaidi ukiangalia kwa sasa hivi ni kina Rigathi Gachagua, kina Matiang'i na wengine, kina Sifuna. Kuna mtu yote hapo labda huenda akaungana na rais, kwa sababu ni yao moja ni moja tu kumtoa.
Sifuna ni no. Sifuna ni capital no, hawezi ungana na rais. Mtu anaitwa Riggy G hawezi ungana na rais. Mtu anaitwa Matiang'i hawezi ungana na rais. Mtu ambaye anajulikananga tu mara nyingi anakuanga 50-50, wakati mwingine anaweza geuka geuka ni Kalonzo. Kalonzo ndio na wakuchungwa sana, na Kalonzo ndio wa kuangaliwa sana asije akageuka wakati huu, kwa sababu Kalonzo wakati wowote ni mtu anajulikananga, anaweza geuka wakati wowote na aingie pande hiyo ingine. Anaweza ingia kwa pande hiyo ingine na aseme mimi niko na Rais Ruto.
Lakini Riggy G amemwamini kwa sababu ndiye mtu ambaye alitokea kati ya viongozi wote wakati ambapo alikuwa anatolewa kama deputy president, naibu wa rais, na ndiye alisimama naye kwa sasa. Lakini inaaminika kwamba wakati ambapo Rais Kibaki alipokuwa rais, Wakikuyu, Wakamba na watu kutoka huko Western walishikana.
Hiyo historia itajirudia ama vipi? Na kwa nini labda unasema Kalonzo anafaa kubadilika? Kwa sababu kwa sasa ashajitambulisha na akasema yeye ni one term na kiini ni moja kumtoa Ruto.
Kinachosema sasa watu wote wako na kini kimoja, lakini unajua kwamba kuna msemo wanasema kuna mnyama anaitwa kinyonga. Kinyonga anafikiri kwamba mahali kuna green huwa wanakuwa na yuko green, na kinyonga akiwekwa mahali kuna yellow atakuwa yellow. Kwa hivyo kinyonga hubaki kuwa kinyonga miaka yote, lakini tunasema kwamba kile kinyonga anaomba wakati huu kiwe sehemu ambayo ambazo wengine wote watakuwepo. Nafikiri kiwe na rangi ile. Natumai raundi hii kinyonga kitakuwa na rangi ambayo kutakuwa na watu wengi na usemi mkubwa.
Labda tukikamilisha, Bishop, kuna mtu angependa kuzungumza nawe, labda tupe namba ya simu.
Kama ungependa kuzungumza na mimi, nambari iko pale katika mashauri ya kiroho, shida yote ya kiroho, kuna mambo unapitia katika roho, katika maisha yako, labda ungetaka kujua mapenzi ya Mungu, nipigie tu simu na tutaongea na pia tutaomba. Nashukuru Mungu nimepokea simu nyingi sana za kutoka pia Kenya na nchi ya Kenya na sehemu zote ulimwenguni. Na nashukuru Mungu kwamba kama nikipokea simu yako, shukuru Mungu. Kama sitapokea yako leo, jaribu kesho na kesho nyingine. Naamini kwamba ipo siku ambayo tutaongea na wewe. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.